Fahari ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wagalatia sura ya 6:14. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote, ila, sema ila, rudia tena, sema kwa sauti, msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia maneno hayo pamoja na mimi. Tuanze moja. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote, ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Anasema hasha, mimi nisione fahari ya kitu chochote chochote chochote, ila ama isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kimsingi Mtume Paulo licha ya kuwa mhubiri mkubwa wa Injili, lakini pia ni msomi aliyesoma katika chuo cha sheria ya Kiyahudi chini ya mwalimu maarufu Gamalieli. Lakini licha ya kuwa msomi wa sheria katika chuo cha Kiyahudi, bado anasema nisione fahari ya kitu chochote. Mtume Paulo alijua magari ya kifahari, alijua nyumba za kifahari, alijua vitu vya kifahari duniani, lakini bado anasema nisione fahari ya kitu chochote. Halo? Halo? Na nimekwambia mpaka naokolewa. Unajua Mungu hakutuokoa tukawa tunalandalanda. Mungu hajatukuta tunazurura mitaani, si ndio? Mungu ametuokoa, anatukuta tunafanya kazi. Sema kazi. Kwa nimekwambia Mtume Paulo kwanza alikuwa msomi wa sheria za Kiyahudi, lakini nimekwambia jambo la pili, Mtume Paulo alikuwa ni nani? Ni fundi wa kushona nini? Matenti. Sasa ni mtu aliyekuwa na kazi. Unajua ni aibu sana mwanaume kukaa kanisani huna kazi. Hatukuitwa kanisani ili tulandelande tu, tuzurure zurure kanisani, tupo tupo tu kanisani. Tunafanya kazi bwana. Kwa hata mtume anaokolewa na kazi. Wewe unakaa unaniambia eti tuko kiroho zaidi. Kiroho ni nini? Kiroho ni nini? Ingia majarubani, panda mpunga, pambana na majukumu mitano, nasema tuko kiroho. Kiroho kiko wapi? Ni muziki sio muziki? Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba Mtume Paulo anaongea kitu anachokifahamu vizuri, anachokijua vizuri, kwamba nisione fahari ya kitu chochote chochote. Kwa anazungumza kitu ambacho kwanza amekiishi, amekiishi maisha ya msalaba, ameyaishi, amepambana, amesimama kwenye msalaba mpaka mwisho. Paulo anauawa, anauawa nje ya mji wa Rumi, anauawa na Kaisari Nero nje ya mji, anauawa. Ameusimamia msalaba, hakuwahi kuacha msalaba, hakuwahi kuutupa chini msalaba. Anaeleza katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda na mwendo nimefanyeje, nimeumaliza. Anaelezea uzoefu ambao ameuishi. Nimekwambia anaelezea uzoefu ambao amefanya nini. Sema amina. Useme amina. Haleluya. Haleluya. Kwa anaelezea uzoefu ambao ameuishi. Tuangalie imani ya dunia juu ya msalaba. Dunia haiamini kabisa katika msalaba. Dunia haiamini kabisa kabisa katika msalaba. Moja, haiwezekani wokovu upatikane juu ya mti. Hiyo ndio falsafa ya dunia. Halo? Kwamba hakuna uwezekano wokovu upatikane juu ya mti. Maana kwanza angekwaye mtini amelaaniwa. Inakuwaje wokovu upatikane msalabani? Haiwezekani. Hiyo ni dunia hiyo. Lakini pili, dunia inaamini kwamba aliyeangikwa msalabani amelaaniwa. Wokovu upatikane msalabani. Dunia inaamini wokovu ungepatikana vyuo vikuu kama Scotland. Kule ndio wokovu ungepatikana, watu wangesoma, wangefunguka ufahamu wao. Wokovu naamini, dunia inaamini wokovu ungepatikana kwenye migodi mikubwa. Wanavuna madhahabu mengi, hapo ndio wokovu upo. Dunia inaamini wokovu ungepatikana kwenye viwanda vikubwa sana, makampuni makubwa ya kifedha, hapo ndio wanaamini wokovu ungepatikana. Kwa hawaujui kwanza wokovu, elimu ya wokovu hawana, ufahamu juu ya wokovu hawana. Dunia na msalaba ni vitu viwili tofauti. Haiamini kabisa kabisa juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya! Kutenganisha wokovu na msalaba. Watu wanajaribu kutenganisha wokovu na msalaba. Wanataka wokovu tambarare, wanataka wokovu laini wa kuteleza. Hawataki vita, hawataki majaribu, hawataki uvumilivu. Soma hapo Injili ya Marko 8:34.
Marko 8:34. Biblia inasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata,
Mtu yeyote, mtu, rudia.
Mtu yeyote
Mtu yeyote, asante, kome. Mtu yeyote, yeyote, mwenye kitambi, asiye na kitambi, mrefu, mfupi, mwembamba, msomi, tajiri, masikini, akitaka
Akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Akitaka kunifuata mtu yeyote kwanza ajikane mwenyewe. Pili,
ajitwike msalaba wake anifuate.
Ajitwike msalaba wake anifuate. Asante. Huwezi kumfuata Yesu nje ya msalaba. Yesu ndio msalaba wenyewe. Ukimshika Yesu umeushika msalaba. Ukiushika msalaba umemshika Yesu. Huwezi kumtenganisha Yesu na msalaba, wala huwezi kutenganisha wokovu na msalaba. Mtu yuko tayari kuishi kanisani miaka 10 ametengwa na wala hana mpango wa kutengeneza, na anasema nampenda Yesu. Unampenda Yesu kwa namna gani wewe? Unampenda Yesu kwa namna gani? Unampenda Yesu kwa namna gani? Anapenda wokovu, hapendi msalaba. Tuna Wakristo wengi wa namna katika nyakati hizi. Wanapenda sana wokovu, kuteleza teleza tu, safi safi sana, lakini sio msalaba. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wanapenda wokovu, hawaupendi msalaba. Wengine wanatamani kutenganisha wokovu na msalaba, wasimame kwenye wokovu nje ya msalaba. Ni ukafiri na vinyago. Mtu mmoja alifungishwa ndoa, anaambiwa utampenda katika raha, nitampenda. Utampenda katika mafanikio, nitampenda. Utampenda katika umaskini, hapana. Utampenda katika ugonjwa, hapana. Utampenda katika uzima, ndiyo. Hawataki msalaba, wanaukataa msalaba. Na mtu, ndio maana mtu yuko kanisani, anaweza kuwepo kanisani, lakini hataki kutengeneza njia zake, hataki kubadilika. Hivi mtu anaweza kawe muoma anafanya biashara ya ugoro, anafanya biashara haramu ambayo anajua ni haramu, na ametengwa na akaridhika na akaendelea kuabudu miaka nenda rudi humo akiwa ametengwa, lakini ana amani na anaingia. Hautaki msalaba. Mtu yuko tayari kuishi kwenye ndoa ya tano kama mke wa tano, na kanisani anaingia, hataki kutengeneza hata siku moja, hana mpango wa kutengeneza. Ni kwamba anaupenda wokovu lakini hapendi nini? Msalaba. Lakini hapa anasema atakaye kunifuata, kwanza sharti la kwanza afanye nini? Ajikane mwenyewe. Baada ya kujikana ajitwike nini? Msalaba. Ajitwike msalaba.
Ajitwike msalaba. Achana na mafundisho mepesi mepesi, rahisi rahisi, mafundisho yaliyojaa panda utavuna. Hautavuna hata siku moja. Utatupia hela zako, utaliwa hela yako. Wale ni kama wacheza kamari, hawana tofauti na wacheza kamari. Utavuna vitu gani wewe? Nenda ufanye kazi, pambana, bimbirika, vuja jasho, vuja jasho, achana na kutabiriwa tabiriwa hovyo. Tena mimi mambo ya kutabiriwa siyapendi. Kama kuna kuniombea aje aombee kazi yangu, huyo ni rafiki yangu safi kabisa. Halafu niache na bimbirika, natoka jasho, jioni narudi na kila kitu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa watu wanajaribu kutenganisha wokovu na msalaba, wanajaribu kuseparate wokovu ukae upande, msalaba ukae upande. Ni upagani ndani ya nyumba ya Mungu, ni upagani, ni upagani, ni upagani. Unakaa umetengwa, huna mpango wa kutengeneza. Unajua madhara ya kutengwa wewe? Unajua madhara? Hello? Unajua madhara? Unajua madhara? Unajua? Unajua? Msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba wa Yesu Kristo. Nisione fahari ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo. Magari yako hiyo sio fahari baba. Mke wako sio fahari. Fahari ya kwanza uwe msalaba wa Yesu Kristo. Ng'ang'ania msalaba, shikilia msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Simama kwenye msalaba. Unajua Yesu hakuwa anauangusha angusha, si ndio? Aliubeba, aliukabili, alistahimili mateso ya msalaba. Mitume wote wamehubiri Injili, lakini mwisho wao waliishia kufa, kuuawa. Sio kufa kwa kuugua, kuuawa. Kuna watu waliouliwa hapa hapa Afrika. Kwa mfano Mathayo. Mathayo alichomwa kisu hapo Ethiopia akauawa. Lakini kuna Marko. Marko alifungwa akavutwa chini na kamba, alifungwa chini na kamba, akavutwa na farasi Alexandria Misri, akavutwa na farasi. Lakini kuna mtu kama Luka. Luka alinyongwa Ugiriki, alinyongwa. Ni mitume hao nakwambia, waliuawa, lakini wamehubiri Injili, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa. Kwa wokovu sio tambarare, ni tambarare kwa Yesu, ni tambarare, ni tambarare kwa Yesu, hakuna milima. Uongo, hakuna milima, hakuna milima kwa Yesu kweli. Unasimama hapo unaimbisha bila aibu. Una tofauti gani na baba? He baba, he baba, he baba, pokea sifa. He mama, he mama, he mama, he kaka, he kaka, he kaka. Hajui ni nani anayemwimbia apokee sifa. Na watu wanabarikiwa. He pokea sifa. He kaka, pokea. Ni ukafiri sio ukafiri? Halafu na unasimama ni tambarare kwa Yesu, hakuna milima. Tambarare wewe, we ninyi watu ninyi. Kwa Yesu ndiko iliko milima. Kwa Yesu sio mahali pa michezo michezo. Ujikane. Ujikane. Atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. Sharti la kwanza ujikane. Ujikane. Lakini ajitwike msalaba wake anifuate. Haleluya. Ajitwike msalaba, jikane. Beba msalaba, kabili msalaba. Unataka mbingu? Unataka mbingu? Unataka mbingu? Jikane, jikane. Beba msalaba, kabili msalaba, acha mizaha. Acha mizaha. Acha mizaha. Anasema nisione fahari ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Msalaba uwe mbele, dunia nyuma. Kuishi msalaba, kusimama kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Kwenye biashara yako tanguliza msalaba. Achana biashara haramu. Achana biashara haramu. Usiwepo hapa kama umejiunga na dini. Beba Yesu moyoni mwako, kabili msalaba, beba msalaba. Umetengwa, tengeneza. Acha kukaa kiaina aina kana kwamba hutaki msalaba. Hakuna wokovu bila msalaba na hakuna wokovu nje ya msalaba. Hakuna wokovu nje ya msalaba. Mungu na tusaidie sana. Madhara ya wokovu bila msalaba. Madhara ya wokovu bila msalaba, cha kwanza ni kuikana imani.
Timotheo wa pili 2:9-13. Soma.
2:9 Inasema, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi.
13, soma.
Kwa ajili ya hilo nastahili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao wapate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. 11. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye,
Kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
tutaishi pamoja naye pia.
Endelea.
Kama tukistahimili,
Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye.
tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye,
Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi mchana kweupe.
yeye naye atatukana sisi.
Kama utamkana Yesu ndani ya ndoa yako, umetelekeza ndoa, watoto wamebaki kama yatima, umemkana Yesu, yeye naye atakukana mchana kweupe. Rudisha ndoa yako, rudisha ndoa yako mama, rudisha ndoa yako haraka sana. Atakukana mchana kweupe, mchana hadharani. Lakini kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja na yeye. Lakini kama tukimkana, atatukana mapema mno hadharani. Jambo la pili, kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Naomba nikwambie ukweli, hakuna nguvu nje ya msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna nguvu. Hakuna nguvu nje ya msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna awezaye kuishinda dhambi wala awezaye kumshinda shetani nje ya msalaba wa Yesu Kristo. Hayupo mtu wa namna hiyo. Hayupo. Ushindi wetu upo kwenye msalaba wa Yesu Kristo, na nguvu yetu iko pale, jeuri yetu iko pale, fahari yetu iko pale. Kwa siri ni kwenye msalaba. Ndio maana anasema nisione fahari ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo. Anasema kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, msalaba wa Yesu Kristo.